Tharaka Nithi hai. Hamjambo.
Fatuma Gendi, Women Rep Wajir. Nimeanza nimemalizia introduction ya kwanza. You can go straight.
Ningesema hata mimi hiyo. Relax kidogo mheshimiwa. Tusalimiane kwa mikono kama mnapenda baba. Si mnapenda baba? Sawa. Sasa sisi leo tumefurahi sana. Na nataka kuchukua hii fursa ni shukuru sana wabunge wenu na magavana wa Mount Kenya kwa kukaribisha baba. Baba hatafuti wafuasi, baba anatafuta washirika, si ndio? Na uongozi ama kiongozi ule anatafuta mshirika, ndio uongozi ule anajali maslahi ya nchi. Kwa hivyo baba ni ule mtu amekuja kwenu kutafuta ushirika, na hiyo fursa ndio mko naye Mount Kenya. Kitu moja tu nataka kusema, sisi watu ya Northeastern tumeshaamua zamani kwamba baba ndo anaweza badilisha maisha ya vijana na wamama na hii nchi, si ndio? Sasa kuna jana nilikuwa nasikia kuna mtu akisema baba na Rais Uhuru Kenyatta ni watepeli. Simuliona hiyo? Mtu ya wheelbarrow akisema hivyo. Mkiangalia yeye, the quality of a leader, angalia marafiki zake. Mkiangalia yeye, wale watu wamezingira yeye. Na ukiangalia baba hivi, wale watu wamekaa na yeye, hasa kutoka Mount Kenya. Baba hajazingirwa na mawashwash. Baba hajazingirwa na watapeli. Baba hajazingirwa na marapist. Baba hajazingirwa, eh? Ukweli ama uongo? Baba hajazingirwa na watu corrupt, wamemaliza ardhi, wamemaliza mahindi, wamemaliza madam, si ndio? Angalieni quality of the leaders wanatembea na baba, ndio mjue ile nchi mahali tunaenda, na baba anataka kukomboa nchi. Asanteni sana, tuangalie makini mahali tunaenda, si ndio? Si mnapenda baba? Tunamchagua. Asanteni sana.
Mama.